السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين، نبينا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الهادي الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سار على هديهم إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, ikiwa leo tupo katika kikao chetu cha kwanza ndani ya mwezi wa Ramadhani, na kusudio ikiwa tunataka kuzungumzia ashru qawaid fi tazkiyati nafs, misingi 10 ya kuweza kuitakasa nafsi, misingi 10 au mambo 10 ambapo mambo hayo ni sababu ya kusafisha nafsi zetu na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa sisi tupo radhi naye, naye Allah yupo radhi na sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kazungumza mengi, kisha akasema illa man ata Allaha biqalbin salim. Katika yale mengi ambayo kwamba amezungumziwa, atakayefaulu ni yule ambaye kwamba atamfikia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa moyo msafi uliosalimika. Sasa inapokuja swala zima la kusalimika, hili sio jambo la mtu mmoja, bali ni kila mmoja anatakiwa afike kwa Allah akiwa amesalimika. Ima Waislamu wawe tayari kutekeleza taa ili kusafisha nyoyo zao, au watu wawe jeuri watakavyokuwa, lakini anachokitaka Mwenyezi Mungu ni kwamba sisi tukiondoka dunia hii tuwe tumesalimika. Huyu ndiye mtu ambaye kwamba ataenda kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwanachuoni huyu Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahullah akatuwekea misingi 10 ambayo atakapoishi nayo Muislamu, misingi hiyo ni sababu ya yeye kusafisha moyo wake na kufika mbele ya Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa moyo wake ni msafi. Fanafs ayuha alikhwa, ama ile nafsi ambayo kwamba iko baina ya vifua vyetu, jambo lake ni zito mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuapa, amechukua viapo Mwenyezi Mungu kwa idadi ya viumbe vyake vikubwa, dalatun ala azmatihi. Mwenyezi Mungu anaapa na viumbe hivyo kuonyesha ukubwa wa nafsi. Katika suratu Ash-Shams Mwenyezi Mungu anaapa ala nafsi almufliha, juu ya nafsi ambayo kwamba itaenda kufaulu, wa ghairi almufliha, na juu ya nafsi ambayo kwamba itakwenda kufeli mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah ameapa na viumbe saba, tena vile viumbe vikubwa vikubwa, kuonyesha uzito wa nafsi.
Ambapo nafsi hii imegawanyika mara mbili. Kuna ile ya kwanza ambayo kwamba itaenda kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu imesalimika na madhambi na maasi, na nafsi ya pili ni nafsi ambayo kwamba itakwenda kufeli mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu nayo imeganda katika madhambi. Na ama ile ambayo kwamba inaenda kufaulu ni ile ambayo kwamba ilishikamana na uchaji Mungu duniani. Anasema washamsi wa duhaha, na apa kwa jua na mwanga wake. Walqamari idha talaha, na naapa kwa mwezi pindi unapozagaa na kunawirisha dunia. Wanahari idha jallaha, kisha Mwenyezi Mungu anaapa na sehemu ya tatu ama kiumbe cha tatu ambacho ni mchana, pindi unapokuwa mchana huu umetanda duniani kote. Wallaili idha yaghshaha, kisha Allah akaapa tena na usiku pindi unapofunika kwa giza lake. Wasamai wama banaha, Allah akaapa tena sehemu ya tano ambayo ni mbingu na namna ilivyojengwa na kwa aliyejenga. Wal ardi wama tahaha, kisha Allah akaapa tena na sehemu ya sita ambayo ni ardhi, na hapa kwa ardhi na namna ilivyotandikwa. Wa nafsin wama sawaha, alafu Allah akaapa tena na kiumbe cha saba ambacho nafsi yenyewe tunaizungumzia. Tunaapa kwa nafsi ambayo tumeiweka sawa, au tunaapa na nafsi na yule aliyeiweka sawa ni Allah. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi tumeenda kuisomesha na kuifundisha na kuipa ilham. Kwa hiyo nafsi inajua uovu wake na wema wake. Kisha anasema qad aflaha man zakkaha, sasa amefaulu yule atakayetakasa, amefaulu yule atakayetengeneza nafsi yake vizuri, amefaulu yule ambaye kwamba atatekeleza taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuitakasa nafsi yake. Waqad khaba man dassaha, na hakika amekwenda patupu na amepata hasara yule ambaye kwamba amechafua mazingira. Kusudio hapa, Mwenyezi Mungu anataka huyu mwanadamu awe makini sana, awe makini sana, kwa sababu kila mmoja juhudi yote hii ya kufunga somo Ramadhani, bidii yote hii ya kusali, bidii yote ya usomaji wa Qur'ani, kila mmoja anahakikisha anasafisha nafsi yake, kila mmoja. Ama Mwenyezi Mungu aliposema qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye kwamba ameenda kuisafisha nafsi yake. Ay hiya ziyadatun fil khairi, yule atakayezidisha katika khairi amefaulu. Wal muradu bil aya, na kusudiwa la aya hii hapa, anna man saa fi tazkiyati nafsihi, yule ambaye kwamba ataenda mbio kuhakikisha anaisafisha nafsi yake, wa islahaha, na kuifanyia majambo ambayo kwamba ni kuiweka sawa, bistikthari min ataat, kwa kuifanyia wingi wa taa, wal khairati, na kufanya wingi wa mambo ya khair, wa btiadi ani shurur, na kujiepusha na mambo maovu, wasayiati, na madhambi na makosa. Tahaqqaqa falahuhu, huyu atakuwa amehakikisha kufaulu kwa nafsi yake. Mwenyezi Mungu aliposema qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule ambaye kwamba ameenda kuisafisha nafsi yake, bimaana amefaulu yule mtu ambaye kwamba amefanya juhudi juu ya nafsi yake na akaiweka sawa katika kutekeleza mambo ya taa. Nafsi inasafishwa na majambo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaisafisha nafsi kwa kusali, tunasafisha nafsi kwa kusoma Qur'ani, tunasafisha nafsi kwa kufunga somo ya Ramadhani na funga zinginezo, na vile vile tunasafisha nafsi kwa kutoa sadakati. Vyote ni vitu vigumu hivyo. Kusali ni uzito, sadaka ndio balaa lenyewe. Kusoma Qur'ani bana, mimi nikishika Qur'ani yangu mimi nasinzia. Kuna wale ambao akashika msahafu tu anasinzia. Sasa kuna haja gani ya kumeza vidonge nyie vya usingizi Kumbe Qur'ani pia tukishika tunasinzia. Hii ni hatari. Inapofikia pahali kwamba Muislamu akishika Qur'ani yake anasinzia, hii ni sehemu ya hatari sana, hatari sana. Ukishaona kwamba ukishaishika Qur'ani, ukianza kuisoma Qur'ani aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, usingizi mpaka unapiga miayo, ufahamu kwamba daraja hiyo ni daraja ya hatari sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na wale walioamini na nyoyo zao hupata utulivu kwenye utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wanapoleta adhkari, istighfari, kusoma Qur'ani, kusali, ndio wao nyoyo zao zinapata furaha na amani. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, basi zindukaneni ya kwamba pale anapotajwa Allah nyoyo ndipo upata utulivu. Sasa badala sie tupate furaha na utulivu wakati Qur'an inaposoma, sie tunasinzia kwamba akisha msahafu hivi unakaribia ule msahafu pia uanguke kwa sababu ya usingizi, bwana nang'orota, dakika 5 haziishi. Lakini kumbe alikuwa anatakiwa wakati ile Qur'ani anapoishika hivi ndio moyo wake utulizane, ndio pale depression ziondoke, stress ziishe, na apate furaha kila anapofungua kurasa ya Qur'ani, kwa kusoma habari za peponi, kwa kusoma habari za hurul ain, kwa kusoma habari za asali na maziwa, iwe ile akili yake na fahamu yake na moyo wake wote uko pale. Lakini sisi ndipo usingizi umekuja kweli, hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema qad aflaha man zakkaha, hakika ameenda kufaulu yule atakayetakasa nafsi yake. Maana yake yule atakayekwenda mbio kuisafisha kwa toa nafsi yake na kufanya wingi wa matendo ya khairi na kujiweka mbali na matendo machafu na maovu, atakayefanya hivyo tahaqqaqa falahuhu, huyu atakuwa amehakikisha kufaulu kwa nafsi yake. Na kauli ya pili, waqad khaba man dassaha, na hakika amekwenda patupu na hasara juu yake yule atakayechafua mazingira. Falasi, ama yule mfanya madhambi na maasia, kad akhfa nafsahu alkarima bifili alathami, huyu amekwenda kuiziba na kuichafua nafsi yake kwa kutekeleza madhambi na makosa. Watamaraha birradhaila, na akaizagawisha kwa mambo maovu, wal khasaisi, na machafu, wakamaaha, kisha akaikunjakunja nafsi yake, wa ahlakaha bifili uyub, na akaipotosha nafsi yake kwa kutekeleza matendo ya aibu, hata sarat nafsan daniatan wadi'atan mutahatta, mpaka nafsi ile ikawa ni nafsi mbaya, ambapo ameitupilia mbali nafsi hiyo haina maana. Wastahaqat bidhalika alkhayba, na kwa sababu hiyo ikawa sasa ni haki kwake kuangamia, wa khusranun, na kupata hasara. Kwa hiyo atakayetekeleza machafu huyu anaichafua nafsi yake mwenyewe, na ikishakuwa anachafua nafsi yake anaitweza nafsi hiyo na anapata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanafsu sharifatu la tarda bil ashya illa bi'alaha. Sasa nafsi ya juu, nafsi ya thamani, nafsi ya mtu mwema hairidhii ila kwa mambo matukufu. Ikiwa nafsi ni ya mtu mzuri, basi hairidhii nafsi hiyo kuzamishwa kwenye makosa na maasi. Daima nafsi njema hutaka mambo matukufu, hutaka mambo ya thamani, na miongoni au majambo ya thamani ya kwanza ni at-tauhidul khalis, ni tauhidi safi. Nafsi yenye thamani haikubaliani na ushirikina. Sasa tujiulize sisi Waislamu wa zama hizi, nafsi zetu na shirki ziko wapi na wapi? Kama kweli sisi ni watu wa heshima, ni waheshimiwa, Waheshimiwa sio washirikina. Inafahamika hiyo? Waheshimiwa mbele ya Allah ni wale ambao kwamba si washirikina. Kwa hiyo ambaye anataka kuheshimiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala awe kwenye benchi za kwanza, awe kwenye benchi za nini? Za kwanza za manabii na asidiqina, awe kwenye benchi za manabii na watu wa kweli, masahaba wa Mtume, awe kwenye benchi za waja wema. Kwanza aepuke shirki, aepuke nini? Shirki mahma kanat, tena namna itakapokuwa, namna itakapokuwa. Mtume anasema la tushrik billah, ewe Muislamu, ewe mwanadamu, ewe mja, usimshirikisha Allah, usimshirikisha Allah hata kama utaunguzwa kwa moto au utauawa. Bimaana hata kama itafika pahali utiwe motoni, uchomwe moto, basi usikubali kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Na hata kama itafika pahali ukatwe kichwa, afadhali kufa kwako kuliko kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Visa hivi vilitokea huko nyuma kwamba aliuawa mtu kwa sababu ya nini? Ya inzi, na akaachwa mtu kwa sababu ya nini? Ya inzi, si ndio? Hadithi sahihi. Kwa hiyo ikifikia pahali kwamba uondoke duniani lakini usimshirikishe Allah, basi ondoka duniani. Sasa sisi hatujashikiwa upanga hata siku hii moja, magonjwa tu, mtihani wa maradhi peke yake, au mtihani wa uchumi peke yake, mtihani tu wa kukosa kibarua ama kazi mtu aliyokuwa nayo peke yake, au mtihani wa magonjwa, kwamba mtu agonjeka wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, kapelekwa hospitali, kafanyiwa vipimo, bana, hapa hatuoni kitu, kageuzwa hospitali, hapa bwana hatuoni kitu, lakini halali kwa maumivu ya magonjwa. Ah bwana, hapa tulipofikia bwana, inabidi sasa tuende nalo upande mwingine. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini? Alipoonekana hospitalini hakuna kitu, alikwenda kwa ruqya kuangalia, acha nikafanye kisomo kidogo nijaribu. Kwa hivyo anakwenda akajaribu, anakwenda kumjaribu Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwamba anamjaribu yule mwalimu, hapana. Mtu anaposema bwana kasomewe somewe, yani kasomewe somewe, bimaana nendo kamjaribu Mungu, anasemaje Mungu uko nayo ulikuwa nayo, ataweza ama tuachane naye pia, sawa? Kwa sababu kishafika pale kitakachofanywa Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Maneno nani haya? Ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Allah. Muislamu wa zama zetu hizi anayajaribu, anayajaribu kwamba anakwenda akajaribu jaribu, kama mambo atakuwa mazuri atatulia kwenye imani, kama mambo pia kule atakuwa magumu kidogo atabadilisha. Wa minan nas man ya'budu llah ala harf, na wapo kati ya watu wanaoabudu Allah kwa herufi hii moja, ni maana kwa sababu moja tu. Sababu gani? In asabahu khairun itma'anna bih, akipata kheri kwenye Uislamu wake anatulia kwenye dini yake vizuri. Wa in asabatuhu fitnatun, lakini akipata mtihani inqalaba ala wajhi, huyu anageuka kabisa kwenye sura zake, sio yeye tena. Khasira dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu anasema huyu amepata hasara dunia yake na akhira. Wa dhalika huwa al-khusran al-mubin, na hiyo ni hasara iliyokuwa wazi. Kwa hiyo fanafsu sharifatu, ama nafsi iliyokuwa tukufu, nafsi ya heshima, nafsi inayojijali, la tarda bil ashya illa bi'alaha, hairidhii kwa jambo lolote ile kwa yale matukufu yake. Na jambo la kwanza tukufu wa Islamu ni tauhidullah, ni kumpwekesha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafsi yoyote takatifu bora ya heshima Hairidhii katika mambo yake ila yale ya hali ya juu, wa afdaliha, na bora yake, wa ahmadiha aqiba, na hairidhii ila kwa yale majambo ambayo mwisho wake yanakuwa na sifa njema. Nafsi iliyokuwa tukufu hairidhii chochote ila ridhaa yake ni kwenye majambo ya kheri ambayo baada ya majambo hayo inapata sifa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ya ayyatuha nafsul mutmainna, sifa ya kwanza, ewe nafsi uliyetulizana duniani, uliyepata amani duniani, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa uko radhi naye Mola wako amekuridhia. Sifa hizi hazipatikaniwi kwa washirikina, ndugu zangu. Nafsi iliyotulia ni ile iliyosibiwa na magonjwa ikatafuta sababu muafaka. Nafsi iliyotulia ni ile iliyofukarika ikawa na subra na kutafuta njia njema, kutafuta arzak. Nafsi iliyotulia ni ile iliyofiliwa na watoto kufuatana na ikawa na subra, wala isema kuna mkono wa mtu hapa changangalio bana, watoto wangu wameisha, nilikuwa na watatu sasa baki na kimoja tu kama roho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nafsi iliyotulia ni ile iliyokosa mtoto kwa miaka 10 ndani ya ndoa, yaani umeoa ukakaa miaka 5 6 bila mtoto na ukatulizana, ukatafuta tiba za kisawasawa ambazo haziingiani na ushirikina. Kama ni vipimo vya kimaabara vikafanywa, bwana nyie mko sawa, lakini madawa haya takusaidieni. Ah bwana, acha tupitie kwenye Qur'an tusomewe angalau tuondoe hasadi na mikosi, tuombe Allah tupatie mtoto, hali kama hizo. Na akawa na subra kweli kweli Muislamu huyo. Lakini do, hebu ngoje ipite mwaka wa kwanza ndani ya ndoa, mwaka wa pili anaanza kuulizwa, wewe baba ni mzima kweli? Eh? Hilo la kwanza. Au mwanamume naye anaulizwa kwao, vipi huyo mama yetu vipi, ni mzima kweli? Tushaenda hospitalini tukatazama, sote tuko sawa. Eh, mko sawa ndio. Kwa hiyo kanatakiwa nini? Subra, subra na kutafuta nyakati za kuitikiwa dua. Si lazima na dua kuinua mikono, kuna nyakati za kupata ujauzito pia zitafutwe. Sio kinaeleweka? Ama sasa tupata kupanda mashamba yetu sisi, kuna jua wapanda, kuna mvua wapanda hata kama ni upepo mkali uone kama hindi tu. Kuna nyakati pia za mbegu kushika, na kuna wale Mwenyezi Mungu amewabariki mashamba yao yana rutuba kabisa kabisa, hata mbegu zikabagua nje zinashika. Sio inaeleweka hiyo? Kila mmoja ako na maumbile yake Allah amempa. Kwa hiyo kinachohitajiwa hapa ni nafsi iliyotumai, nafsi ya akida salama. Lakini leo watu anapatoa kakitu bana, akaeke chini ya mvungu hiki kule chini ya mvungu, akaeke chini ya mvungu kijiduda kiweke huko. Ndio sasa akisafiri yeye safari na mke wake na hali yake hawezi kupata mtoto. Sasa unatarajia mtoto huyu atakuja swali kweli? Ha? Huyu mtoto alipatikana na ndonga huyu ataswali? Kupatikaniwa kwake kuna nguvu za giza. Wewe Muislamu ambaye unapata watoto kwa njia hii, wataswali watoto hawa kweli? Wako viserani, watu wa siku wasikii. Alipatikana vipi? Kwa ndugu zangu, nafsi ambayo kwamba ni ya thamani ya heshima, la tarda min al-ashyai illa bi'alaha, hairidhii kwa jambo lolote ila kwa yale majambo ya juu ya fadla, majambo ya heshima, wa ahmadiha aqiba, na yale mambo ambayo kwamba mwisho wake yana sifa. Sipata sifa nzuri, mashallah, jamani, subiri yule tutapata mtoto yule, fanya subra, mashallah, sawa. Au bwana huyu bwana alikuwa na subra kubwa kitabu apate kazi alikuwa nayo, mashallah. Ndugu huyu bwana alifanya subra wakati biashara yake isimame, mashallah. Lakini bwana Hii ni hatari sana. Watakau alaiha kama yakau dhubabu ala alaqdhari wanafsu daniatu tahumu haula danaat, na nafsi mbaya chafu inazunguka kwenye mambo machafu. Watakau alaiha, na inaangukia kwenye majambo hayo machafu. Kama yakau dhubabu ala alaqdhari, kama inzi anavyoanguka kwenye uchafu. Nafsi mbaya inazungukia kwenye mambo mabaya, ikitoka kwa mganga imeenda kuombewa, ikitoka kuombewa imerudi kwa mganga, ikitoka kwa mganga hivyo. Nafsi mbaya inazunguka kwenye mambo gani? Mabaya. Mara imeangaliziwa, mara pete ya mvuto, mara pete ya biashara, mara pete sio ya bahati, mara na pete za subiani, vidole vyote vindaa mpaka vimfura. Ndugu zangu, kwa hakuna pahali kwamba anazungukia bwana akapata kitabu cha dua nzuri nzuri bwana, kachukua kitabu cha Hisn Muslim, kitabu kidogo unaweza beba hata safarini, kimebeba dua zote za kinga Muislamu. Sawa? Ah, utapata wapi bana Sheikh ambaye kwamba anavisoma vizuri bana, nenda kwa Binakulo kuna sheikh fulani ni mzuri katika visomo vyake, au nenda Likoni kuna mtu fulani bana anavisoma vizuri, huyu haingii kwenye ushirikina, vitu kama hivyo. Lakini tu ikija sasa nafsi mbaya inajua waganga wote wote wote. Wewe ukishashuka pale mpakani pale, wewe panda gari moja kwa moja lunga huko. Ukishafika huko nenda mpaka mwisho huko, kaulize tu pale fulani, ukishafika. Au kutoka huko bwana unaweza vuka pia Wasini, kutoka Wasini pia unaweza kwenda mpaka Pemba, kutoka Pemba mpaka kuwezekana twende Zanzibar. Kwa yeye stage zake zote ni stage za nini? Za mzee Likotopwiki, usiku wa kiza, mwiba mchungu, huko ndio kwenye stendi zake, anajua zote. Unaona bwana, ukienda Kigoma, ukifika hapo tu uliza mzee mwiba mchungu. Ah, sio kwamba bana vuka nenda mpaka pale fulani kapata shekhe fulani hapo. Ah, yeye anazungukia kwenye mambo gani? Machafu tu. Hii ndio kawaida nafsi chafu, kawaida. Lakini tuangalie wale waliotangulia wema, habari zao ni hatari katika wema, na nafsi inapokuwa nzuri, mizunguko yake yote huwa ni mizunguko salama na mizuri. Watakau alaiha kama yakau dhubabu ala alaqdari, nafsi mbaya nayo iliyochafuka daima huzungukia sehemu chafu na kuangukia kwenye sehemu hizo, kama mfano wa inzi anavyoanguka kwenye vitu vichafu. Na nafsi ambayo kwamba ni sharifa safi, la tardha bidhulm, hairidhii kwa dhulma, wala bilfawahish, wala machafu, wala bisarqa, wala kuiba, wala alkhiyana, wala mambo ya khiana, liannaha akbaru min dhalika wa ajallu, kwa sababu nafsi safi iko juu na ni kubwa zaidi ya mambo hayo mabaya mabaya. Fakullu nafs, basi kila nafsi tamilu ila ma yunasibuha wa yushakiluha, kila nafsi inaegemea kwenye yale mambo yanayoendana na nafsi hiyo. Haiwezekani kwamba eti mtu ni sheikh lakini maskani yake ni watu kusoma nini, nimeelewa, anasukuma kete pale acheze, lakini kwa pale mnyanga anatuliza tulize mzaswala pale, akienuka enuka yeye tu, hata shekhe nafsi yake na wale wako sawa, sio kinaeleweka eh. Kwa nafsi yoyote tamilu ila ma yunasibuha, inaegemea kwenye yale mambo ambayo inanasibiana nayo. Leo sheikh ana mwana kichwa kabisa, atafuta fatwa itakayoendana na mpira kwamba ni halali au ni haramu. Watu wanauliza sheikh, boli wasemaji wa boli sheikh, yaani akosa majambo kuzungumzia mpaka watu wanauliza fatwa za nini, za mpira, ndio za fatwa za boli. Je, kuingia kwenye banda la mpira ni halali au ni haramu au ni mubah? Ataka apate fatwa. Na shekhe naye anaumiza kichwa kweli kweli, anapekua vitabu aqwalu ulama, anatafuta upenyo penyo pale wa boli. Huyo ameangamia shekhe, hana kazi ya kufanya.
Yaani imefikia pahali mpaka ndipo umedharaulika, mpaka unaulizwa fatwa ya boli. Yaani jamaa amekuzoea mpaka anaona huyu na mpira tuendana, utaanza kumuuliza anasemaje huyu? Ha? Yaani wana kijiji wamekudharau, watu wameskani wamekushusha daraja mpaka wamekosa maswali ya kuuliza, uliza fatwa za nini? Za mpira, kwa sababu hata wao wanakuona kwenye mabanda kule, wanakuona kule kwenye mabanda ya mpira. Hata wewe pia unainuka, nahwa imepanda kabisa. Ni imamu wa msikitini huyo, ni khatibu, naye pia asherekea mpira. Hatari sana, hatari sana. Inapofikia hapa, imefika maskani hatari, kwa sababu kila nafsi inaegemea kwenye majambo ambayo yanasabiana na nafsi hiyo. Kila nafsi ukishaona imefikia pahali shekhe letu, imamu wetu au mwadhini wetu pia yeye anapiga ukelele kwenye banda la mpira, basi hali hiyo imefika pahali pabaya sana. Haijalishi mpira ni sawa si sawa, ni mubaha si mubaha, la, haijalishi. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatukuletwa hapa kwa michezo, hatukuletwa hapa kwa nini? Kwa michezo. Hatukuletwa kwa ajili ya michezo kabisa. Kwa hiyo inapofikia pahali kwamba sasa badala ya kutafuta fatawa za mambo ya mirathi au fatawa za mambo ya eda na talaq, imefikia sasa tumetoka kote huko mpaka kwenye masala sasa ya mpira, tuitie Qur'ani hapo ndani pia ichanganue masala hii. Ni hatari sana katika umma, hatari kubwa. Kwa ndugu zangu, walamma kanat tazkiyatu nafsi bihadhihi al-ahmiyya, pale ilipofikia sasa kwamba kuitakasa nafsi kuna umuhimu wa hali ya juu, wajaba ala kulli muslimin, imekuwa ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu. Ilipofikia sehemu ya kwamba kuisafisha nafsi kuna umuhimu mkubwa, imekuwa sasa ni wajibu kwa kila Muislamu, nasihin li nafsihi, ainasihi nafsi yake, azungumze na moyo wake. Ilipofikia hatua kwamba kumbe kuna ulazima wa hali ya juu, kila mmoja aifanyie maandalizi nafsi yake, kwamba kufaulu kwetu sisi ni tuhakikishe tauhidi iliyosalimika. Basi ni kila mmoja akae, kila mmoja akae aangalie nafsi yake, ainasihi, ipatie nafsi yako nasaha. Mbona ikisoma Qur'ani inasinzia? Mbona kwenye boli mie sisinzii? Mbona kwenye vipindi sichoki? Kaa iulize nafsi yako, mbona kwenye vipindi natazama musalsalat, natazama series, natazama season sijui moja mbili mpaka 29 kutoka saa 3 usiku mpaka saa 7 usiku bila ya usingizi, lakini Qur'ani mie nalala, mauidha mie napata usingizi. Hebu iulize nafsi, ina shida gani? Ina shida gani hii? Hili ni jukumu la kila Muislamu, ni wajibu kwa kila mmoja peke yake. Wallahi, kila mmoja ataulizwa juu nafsi yake peke yake. Kwa hiyo uwajibu unakuja, kila mmoja aitazame nafsi yake vizuri, ahakikishe kwamba anafanya majambo ya kumridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa tukizingatia kwamba tuko ndani ya mwezi uliobarikiwa, mwezi wa Ramadhani. Sala hii ya sunna raka mbili, ajili yake ni sawia na sala ya fardhi ya dhuhuri ya malasiri au maghrib. Tukizingatia kwamba sadaka unayotoa malipo yake sio sawa na sadaka ya mwezi nje ya Ramadhani. Ukizingatia kwamba zile dakika 10 20 unazokaa kusikiliza mauidha ajili yake sio sawa na dakika za nje ya Ramadhani. Bimaana tuko ndani ya masiku yaliyobarikiwa, masiku ambayo matendo mema ajili yake ni maradufu. Kwa hiyo kaa ndugu yangu, hebu iulize nafsi yako, mbona mimi ni mvivu kwenye taa? Mbona mimi na ugumu kwenye kutoa sadaka? Mbona mimi na uzito kwenye kufutarisha? Mbona mimi napata uzito kwenye kununua tendo kupeleka msikitini? Mbona nafsi yangu imekuwa ngumu?
Lakini bundles rahisi, kulipia dishi ya Zuku rahisi. Hebu jiulize, yaani Muislamu analipiaga wifi yake, yule maskini 1500, sawa, yule kidogo na nafasi 3000 kwa mwezi, wengine wanalipia 5G 10,000 kwa mwezi, sawa, lakini umeme wa msikiti hatoi hata 100. Umeme wapi? Umeme wa msikiti hata 100 afanye nini? Hatoi. Lakini ana bill ya dishi nyumbani, ana bill ya wifi nyumbani, ana bill kwa bili zote hizi hasomewi aya kwamba zilipe wala hadithi ya Mtume, lakini bili ya msikiti ya stima inasomewa aya zote na ilipi, si ndivyo? Sasa tujiulize, mbona tu wazito kwenye taa na mbona kwenye majambo yetu ya kawaida ya maisha mbona si wagumu? Hebu Muislamu ajiulize, inakuwa vipi kutoa 500 kwa ajili ya umeme wa msikiti, tena ambao anautumia yeye mwenyewe? Akija akisali, fani zimewashwa, taa zimewashwa, amri fai imeadhiniwa, umeme wa nini? Wa msikiti. Yaani bili ya msikiti tumetumia sote, lakini sote tumefika pahali tunashindwa kudonate. Msikiti unadaiwa bili ya mwezi uliopita, mwezi huu na mwezi unaokuja inadaiwa, lakini stima nyumbani kwangu haidaiwi. Kweli uongo? Sawa, hii stima ni muhimu. Aya, hii dishi nao na umuhimu wake na nini? Vipindi tena tunapatwa na indhar. Sisi hapa nyumbani tunaboeka, yani hapa nyumbani kama ikikaa kwa basi tunaboeka, watoto wanaboeka, walipia sasa kwa jirani. Yani eti watoto wanazubaishwa kwa TV, sio eti wanawekwa busy na Qur'ani. Ah, akitoka shule aende madrasa afanye mutwala wa Qur'ani yake, afanye homework ya shule yake. Ah, mtoto anawekwa busy na TV. Pia mtoto amesumbua mpaka amenunua simu yake kubwa kama hivi. Pia mtoto ana simu lake, mtoto miaka 7 au mtoto miaka 10 ana simu lake. Nulie simu kucheza cheza game, unapata nafasi ya kufanya kazi zangu. Inna lillah antalida al-amatu rabbataha. Itafika nyakati mzazi anakuja kumzaa bwana wake. Yaani tunazaa watoto ambao wao ndio kusema ndani ya nyumba. Kama mtoto ndiye kusema ni sawa na bosi wako huyo. Yaani mtoto akasirika kwa sababu wifi ikatika, mtoto amenuna siku nzima. Baba akopesha marafiki, bwana fanya kwa bana kuingiliki leo asubuhi. Ah, wewe mzee una akili kweli? Ah, ni watoto wa siku hizi. Mama naye. Ndugu zangu, tunaishi maisha ya ajabu sana. Kwa hiyo fa inna walamma kanat tazkiyatu nafs, pale ilipokuwa kuitakasa nafsi bihadhihi alahamiya, imepata nafasi ya umuhimu kiasi hiki, wajaba ala kulli muslimi nasihin linafsihi, inakuwa ni wajibu kwa kila Muislamu kuinasihi, kuiketisha, kuiongelesha nafsi yake. Kila Muislamu azungumze na moyo wake, bwana wewe wataka pepo, wataka moto? Jiulize, alafu jipatie jibu. Jipe jibu. An yu'na biha inayatan faiqa, kwa kuashiria uchungaji wa hali ya juu, kwamba nafsi hii iwe inachungwa kwa hali ya juu. Wa an yujahida nafsahu fi hayatihi ala tahqiqi hadhihi alghayati alhamida, anatakiwa aikamue nafsi yake, apambane nafsi yake katika maisha haya ili ahakikishe kutimiza yale malengo ya kusifiwa, malengo mema. Yani unaikazia nafsi hizo kwamba hatutaki wifi sisi, hatutaki TV sisi, hatutaki kupumzika tupige happy. Ah, unajikaza na haya ili kufikia radhi za Allah tabaraka wa taala, liyufliha fi dunyahu wa ukhra, Ili apate kufaulu ndani ya dunia yake na akhera yake. Unataka mtoto wako asome, mzuie kwenye starehe. Unataka mtoto wako hifadhi Qur'ani, mzibie anasa za dunia. Hauwezi kusema mashallah, sisi kawaida yetu tumezoea tuangalie kwenye TikTok mtoto mdogo yasoma Qur'ani, ile makosa. Soma Qur'ani kweli kweli, kinyume nyume, kimbele mbele, katikati, wote anasoma. Sisi yetu kubwa mashallah, mzee watoto wenzetu bwana, kana kwamba anza mawe. Mashallah bana, watoto bana, una watoto bana, barikiwa bana, mashallah. Kama jana natazama clip moja, video moja kwenye YouTube katika channel ya Khidma Online TV, Sheikh Nuruddin Kishki na mtoto wa ndugu yake. Mtoto wa ndugu yake amesalisha tarawih kwa kiraa mbalimbali, anabadilisha anapotaka yeye, kama vile sababu hatujui. Yaani Qur'ani anageuza anapotaka, kama vile sisi hatuijui. Alafu anamalizia Sheikh Nuruddin Kishki, watu wana comment pale, mashallah, hii familia imebarikiwa. Ah, kwani wewe una mawe ama familia unayo? Sisi ndugu zangu, familia tunazo ama tunaishi na mawe? Watoto tunao ama hatuna? Kama watoto wenzetu mashallah, wale wetu bwana, bwana alipeleka madrasa alipigwa kule bwana akafanya alama nikamtoa. Wewe unafikiria yule amehifadhi mpaka akitajwa aya 220 sura fulani anasoma, aya 60 sura fulani anasoma, ya juu yake anasoma, chini yake aya 10 anasoma. Wewe unafikiria alipita hivi? Alipata peremende. Kila akifika box ya peremende, kila akifika box ya peremende wewe. Hebu kamuulize mzazi wake au muulize mtoto mwenyewe ulipitia nini hayo? Kitambo Qurani hii uhifadhi kiasi hiki, ukitajwa aya sura fulani unasema, nyuma yake unasema, baada yake unasema. Sheikh, wewe unafikiria rahisi rahisi tu. Sisi watoto wetu hatutaki waguswe. Akija na alama tu P3 inaitwa nini? P3. Tayari yani yule mwalimu anafuata pale na Land Rover, hata haulizwi. Yani hata aende akaulizwe imekuwaje bwana mpaka kuna alama sikio. Ah, alikuwa anamchapa mkononi, ikakwepesha ikapiga kwenye sikio. Ah, hatuulizi. Hatu kabisa. Hatusemi kwamba ni ruhusa kwamba walimu wachapa wanavyotaka, lakini anatakiwa mzazi awe mtu mwenye akili ya juu sana. Akili ya juu. Hawezi mtoto kuhifadhi Qur'ani kwa njia nyepesi. Mtume alayhi salatu wasalam amekamuliwa, na hapo ndio mara ya kwanza, naye Mtume anasema maana laisa hii biqari, anabanwa, lakini anasema mimi si msomi jamani, nihurumieni. Huyu ni Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Qur'ani tusibaki na mashallah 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 mashallah, lakini watoto wetu kazi yako gololi tu, gololi tu. Yaani mtoto anajua kutengenezea simu, simu kama kushinda patia mtoto mdogo leo. Ukiona ile simu la asubuhi ile nikienda huko nimeblock, nimeblock, mwambie hebu fungulie simu, utashangaa. Utashangaa. Leo hizi simu wewe mtu mzima ukiona imekoroga, sijui kituma ujumbe uone ujumbe, sijui kupigiwa simu haitoi sauti, mpatie mtoto wako mdogo ile, baba, hebu niweke ringtone simu dakika moja tu. Ah, baba alikuwa ulifunga huku, ulifunga huku, kabisa hapa ulifunga hivi, acha kufungulie. No, watu wa siku hizi. Lakini umpatie juzuu huyo mtoto ambaye kwamba anajua kuicontrol simu, huyo mtoto ambaye kwamba anajua kuicontrol TV yako ile smart TV, hebu mpatie Qur'an. Msiba, msiba mkubwa Sheikh msi na yule anayejua Qur'ani vizuri, patie simu aijui, ndio kupokea tu. Yule aliyehifadhi Qur'ani vizuri, simu afanye nini? Kwa sababu hakuwa na time nazo. Alqausi bariha. Ndugu zangu, ni wajibu kwa kila Muislamu, ni wajibu kila Muislamu ahakikishe kwamba anatimiza malengo ya kuisafisha nafsi yake, liyufliha fi duniyahu wa ukhrahu, ili apate kufaulu duniani kwake na akhira yake, wa yun'ama bisaadati alhaqiqiyya, na aneemeshwe kwa mafanikio ya hakika. Mafanikio ya hakika ni akhira, kwa sababu kule ukishafaulu haufilisiki. Duniani ukifaulu kuna uwezekano wa kuanguka, sawa.
Duniani ukifaulu, biashara zimesimama vizuri, kibarua kinasonga vizuri, mashamba yamenawiri vizuri, uwezekano wa kufilisika upo, sawa. Mashamba yanaweza kauka, biashara inaweza anguka, kazi unaweza ukafutwa na ukasema kuna mkono wa mtu, lakini akhira ukifaulu ni kufaulu kwa hakika, hakuna kufilisika, hakuna kufilisika. Fa inna linnafsi ala almuslimi haqqan, ala muslimi haqqan, basi hii nafsi juu ya muislamu ina haki, kama qala sallallahu alaihi wasallam, wa inna linafsika alayka haqqan, na hakika nafsi yako wewe muislamu juu yako ina haki. Una wasaa upumzike, una wasaa usome Qur'ani, una wasaa ukasome, una wasaa wa biashara. Nafsi yako ina haki kwako. Kuna wakati wa kuipumzisha nyumbani ulale tu, na kuna nyakati zikifika unaamka unasimama usiku na sali. Kuna nyakati ikifika unakwenda msikitini unasomeshwa Qur'ani. Kuna wakati ukifika ni wa chakula unakula. Kuna wakati ukifika ni wa nini? Kuiburudisha nafsi yako. Nikisema mnaelewa. Wa yukhti'u man yadhunnu anna haqqa an-nafs yakunu bitashdid 'alayha wa hirmaniha, na anakosea yule ambaye kwamba dhana yake anaona nafsi yake ni kuikataza mambo ya msingi. Nafsi yako ina wakati wa kustarehe, nafsi yako ina wakati wa ibada, nafsi yako ina wakati wa kumsoma Allah, nafsi yako ina wakati wa kusoma dunia yake. Kila pahali na wakati wake. Kwa hiyo ikiwa kijana kumaliza form 4 anaendelea kozi zake mbalimbali, basi atafute wasaa aende aisome dini yake, tafute wasaa. Leo tunazo app, mpaka app zipo, unaiongelesha bismillahir rahmanir rahim, maana yake nini? Inakwambia tena barabara. Kwa tafsiri ya Ibn Kathir inasemaje? Anakwambia. Tafsiri ya Saadi inasemaje? Inakwambia. Tafsiri ya Qurtubi inasemaje? Inakwambia. Kweli uongo, Sheikh? Ipo hapa. Mtu anashindwa kusoma tafsiri zote, ukiuliza nakwambia yote kwa lugha yako hasa, mpaka Kidigo gani utaongea. Bado mtu sisi hatukusoma, hukusoma. Waliosoma nyuma huko wali wakitembea masafa marefu kwenda kuitafuta aya moja ama hadithi moja. Leo nyumbani kwako tu na laptop yako, ewe uliosoma, laptop yako unakaa nayo, unauliza kila kitu pale unaletewa. Lakini yote hayo huwezi soma Qur'ani kupitia vitu hivyo mpaka ukae chini ya nani? Ndio hapo pakuvuta utavuta, pakukaza utakaza, pakuachia utafanya nini? Utaachia. Piga magoti kwa mwalimu uisome Qur'ani, kwa sababu huwezi kuisafisha nafsi kwenye jahili. Lazima uende usome na uisome dini yako vizuri, ili ukisha Qur'ani yako unaisoma ikiwa unajua unasoma nini. Ndugu zangu katika imani, kusudio la kikao hiki tunataka kuzungumzia asharatu qawaid fi tazkiyati nafs, misingi 10 katika jambo zima la kuisafisha nafsi ikutana na Allah tabaraka wa taala ikiwa imeridhiwa nayo, iko radhi na Allah tabaraka wa taala. Ama hapa ni katika mukaddima. Jambo la kwanza na hatua ya kwanza katika kuisafisha nafsi, tutakuja kuzungumzia jambo la kwanza ikiwa ni at-tauhid, aslu ma tuzaku bihi an-nufus. Tauhid ikiwa ni msingi wa kwanza wa kuweza kuzisafisha nafsi zetu. Tauhid ndiyo jambo la kwanza kabisa ambalo linaenda kuisafisha nafsi yako na yangu kwenda kuzikuta radhi za Allah tabaraka wa taala.
Kwa sababu la yuqbalu amalu salihu illa bihi, matendo mema hayakubaliki ila mpaka tuwe na tauhid. Hiyo ndio nukta ya kwanza. Ama leo tumejaribu kusummarize uwajibu wa nafsi kwamba tunatakiwa tuzisafishe nafsi zetu, na visafisho vya nafsi, cha kwanza ni aqida salama, ni tauhid. Hiyo ndio dasta la kwanza, sawa Sheikh? Hiyo ndio mopa ya kwanza, ile mopa ile ya kupiga nayo pale nyumbani ya kwanza inayosafisha moyo ni tauhid. Hiyo ndio klasi yetu tutakayofuatia insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akipatia umri na pumzi salama, tukikutana tena siku ya Jumatatu. Wa akhir da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.